Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hallelujah, hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo unaponitazama asubuhi hii, ni matumaini yangu umeamka salama ukiwa na uzima, afya tele, nguvu za Mungu ziko kwenye maisha yako. Hallelujah. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi pendwa, kipindi kizuri kabisa kinaitwa Command Your Day, It Is Well. Hapa hapa Chomozani tunapata neno la Mungu, mafundisho ya neno la Mungu, maombi na uzima katika mifupa. Hauwezi kubaki mtu wa kawaida. Na kukaribisha popote ulipo, karibu sana. Mungu akubariki. Na siku hii ya leo unakuwa na mimi nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuongoza katika neno la Mungu, nitakufundisha neno la Mungu, lakini nitakuombea na hautabaki kama jinsi ulivyo. Glory to God. Mungu analo neno kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana jambo na wewe. Mungu ana kitu kizuri, oh hallelujah, kuhusiana na wewe. Natamani uendelee kuwa connected na kusikiliza na kujifunza. Alika na jirani. Amen. Basi nitakwenda kuomba. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo umetupa sisi watu wako Bwana. Umetujalia neema na uwezo wa kuamka salama. Bwana, umewajalia na watazamaji wote wanaotazama na kusikiliza kuamka salama. Ninaomba Bwana neema yako hii iliyotuamsha ikazidi kutuchukua katika viwango vingine. Sasa tunapojifunza neno lako, tukapate hekima ya neno lako, hekima ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo kunena mapenzi ya Mungu, kunena neno la Mungu na uzima wa Mungu. Bwana Yesu, jitwalie sifa na utukufu. Ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji, wewe ni baraka, ubarikiwe sana. Haleluya. Karibu kwenye neno la Mungu. Tunaenda kujifunza leo neno la Mungu. Amen. Tutaangalia nguvu ya kutii na kusikia. Leo nataka tuangalie nguvu ya kutii na kusikia. Kutii na kusikia kunasababisha nini kwenye maisha ya mwanadamu? Amen. Tutaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Unaweza ukaangalia Biblia yako hapo ulipo. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Maandiko yanasema, naye Samueli akasema, je, Bwana hazipendi sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti yake? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Haleluya. Maandiko yanazungumza, hii ilikuwa ni story ambayo wakati huo Samueli akamwambia Sauli mambo ambayo alipaswa kuyafanya alipokuwa ameenda kwenye vita. Bwana asifiwe sana. Amekwenda kupigana vita huko alikokuwa amekwenda. Amen. Akaenda akaambiwa akienda kupigana aangamize kila kitu, asichukue chochote, asichukue chochote wala kumuhifadhi mtu yoyote, yani kumwepusha na kifo mtu yoyote. Kwa hiyo alitakiwa aharibu kila kitu. Lakini Sauli alivyoenda kwenye ile vita, maandiko yanasema akamchukua Agagi mfalme, akachukua kondoo walionona na dhahabu, akasema anakuja kumfanyia Bwana nini? Sadaka. Wakati neno la Bwana lilikuwa limesema anavyoenda hatakiwi kuacha chochote, anatakiwa kuangamiza kila kitu. Nabii wa Bwana Samueli aliposikia akamwambia, maana alirudi Sauli akaanza kumwambia, nimefanya kama vile Bwana alivyoniagiza, kama vile Bwana alivyonituma. Lakini Samueli nabii wa Bwana akamwambia, mbona nasikia sauti, sauti, sauti ya kondoo, sauti ya vitu, nasikia sauti ya vitu. Akamwambia, kwa nini umechukua vitu ambavyo Mungu alikuzuia kuvichukua?
Glory to God. So now tunaposoma hii story unakuja kugundua ya kuwa baada ya kuendelea, maandiko yanasema Sauli akaonekana ametenda dhambi machoni pa Bwana kwa sababu hakutii sauti ya Mungu ambayo ilikuwa imetumwa na Mungu kupitia nabii kwenye maisha yake. Na kwa sababu hakuitii, wote tunajua nini kilimtokea mfalme Sauli. Glory to God. Now, lengo langu nataka nizungumzie nguvu ya kutii na kusikia. Hallelujah. Kutii actually, tunaporudi kwenye mtu binafsi, mtu mmoja ana sehemu kuu tatu kama tunavyofahamu wote. Ana sehemu ya roho ambayo haionekani kwa macho, ana sehemu ya nafsi ambayo ndo kama software ya mtu, alafu ana mwili ambayo ni tunasema ni vazi la roho na nafsi. So now ndani ya roho ya mtu kuna vitu ambavyo vina guide ama vinatengeneza hiyo roho iwe roho. Na moja kati ya kitu ambacho kipo kinaitwa kutii, obedience. Kiko ndani ya roho ya mwanadamu. Now Mungu alivyomdesign mtu, alimdesign mtu aishi katika hali ya utii. Alimtengeneza mtu akae katika hali ya utii, na kutii ilikuwa ni tabia ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa lugha nyepesi, hawezi kufanya nje ama zaidi ya neno lake, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtiifu. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Kwa hiyo sasa, wakati Mungu amemtengeneza huyu mtu, alitaka atembee na tabia ya Mungu, na atembee na ile attitude ya Mungu, the characters of God, ambayo ni utii, tabia ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sauli anaonekana hajatimiza kiwango cha kufikia utii ambao ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo ikamdisqualify yeye kutokuwa tena katika ile position yake kwa sababu amekosa kiwango cha Mungu ambacho kinaitwa nini? Utii. Now, kwa nini utii unakuwa ni muhimu sana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utii unakuwa ni muhimu sana? Kwa sababu utii ndio ambao unamuongoza mtu kuwa na kiasi. Utii unamfanya mtu awe na adabu. Utii unamfanya mtu ajue mipaka yake. Utii unamfanya mtu ajue ana uwezo wa kwenda umbali kiasi gani. Lakini utii unamfanya mtu aishi sawasawa na makusudio ya Mungu kwenye maisha yake. Mtu anapokosa utii, maana yake hana sifa ya kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Atafanya nje ya mipaka, nje ya makubaliano. Na wakati anafanya, anaweza asigundue kuwa anachokifanya ni uharibifu kwa sababu ya kukosa nini? Roho ya utii. Lakini kimeongezeka kitu kinaitwa kusikia. Kwa hiyo kutii na kusikia ni vitu ambavyo vinaambatana. Hauwezi ukatenganisha kutii na kusikia. Ili utii lazima usikie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusikia inaleta utii, ama kusikia inasababisha utii uwe na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana maandiko yakasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasemaje? Anasema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatunza kufanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitaambatana na wewe. Kwa hiyo kusikia kwenye maisha ya mtu, kusikia kwa bidii kile kitu Mungu anazungumza, kusikia kwa bidii maonyo ya Mungu, kusikia kwa bidii sheria ya Mungu, kusikia kwa bidii neno la Mungu, kusikia kwa bidii mwongozo wa kimungu unasababisha baraka zikufuate. Haleluya, haleluya. Kwa mtu yeyote asiyesikia, na lile neno kusikia lililotumika pale actually limetumika ni neno hearken, which means to understand, kuwa na ufahamu. Kwa mtu yeyote ambaye anasikia na akatia ufahamu katika kusikia kwake, maana yake ni kwamba huyu mtu anavuta baraka kwenye maisha yake. Lakini ukisoma Isaya 1:19, maandiko yanasema atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi. Maana yake ni nini?
Kukubali na kutii kile ulichokisikia kinasababisha mema ya nchi ya kufuate. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunarudi pale katika ule mfumo kwamba Mungu amemdesign mtu aweze kuishi sawasawa na Mungu, sawasawa na sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mtu anaposikia na kutii sheria na maagizo ya Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu ana maagizo ya maisha yake na sheria ya Mungu iko kwa kila mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo agizo la Mungu kwenye maisha yako linaweza kutofautiana na agizo la fulani. Nasema nini? Kwa mfano, Mungu amekutaka wewe kuwa mtumishi, nazungumzia sasa mtumishi wake katika madhabahu, mfano mhubiri wa Injili, lakini agizo ulilonalo ni kusababisha uamsho kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo usiposababisha uamsho, maanake haujatii agizo la Mungu, baraka zikufuati. Bwana amekuweka kwenye business industry, business arena, ili katika ile biashara, kwenye ile wanaita marketplace, uweze kusababisha kusudi la Mungu na agizo la Mungu litimie kwa watu wanaofanana na wewe, wafanyabiashara kama wewe. Lakini unapokaa kimya ukaishia kufanya biashara tu, maana yake unazuia agizo la Mungu lisitimie kwenye maisha yako. Na ndio maana unakuta biashara inaanza kupigwa, kwa sababu ya Mungu kukupa ile biashara ni utimize kusudi lake. Oh my God, hallelujah. Are you following me somebody? Kwa sasa kusikia na kukubali ulichokisikia na kutii kile ambacho umekisikia, maana yake ukiweka kwenye matendo kinasababisha baraka zikufuate, kinasababisha kitu kinachoitwa mema ya kufuate. Kwa mpendwa mtazamaji unayenisikiliza asubuhi ya leo, natamani uelewe kitu hiki. Ukitaka kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako, ukitaka kuyaona mema ya nchi kwenye maisha yako, kuwa mtii wa kile Mungu anaagiza kwenye maisha yako. Bwana akikwambia toka nenda ukawasaidie watu, toka nenda kawasaidie. Bwana akikwambia acha kufanya hiki, fanya kile, wewe fanya. Kwa sababu wakati mwingine mambo ya Mungu yanaonekana kama vile hayaleti maana saa ile, lakini maana yake ni kubwa baada ya kufanya. Kwa hiyo Mungu waga anakuonyesha mwisho tangu mwanzo, lakini anachokificha ni process ya wewe kufikia mwisho. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Kwa Mungu anaweza akakuonyesha kama alivyomuonyesha Yusufu, anampa ndoto ya kuwa mtu mkubwa, anamuonyesha jinsi atakavyokuwa mtu mkubwa wa kuheshimiwa na watu wote. Watu wataanguka mbele zake na kusujudu. Kwa hiyo akamuonyesha mwisho tangu mwanzo, lakini katikati sasa ya mwanzo na mwisho hajaweka wazi kwamba process itakuweje. Yusufu angejua atauzwa, atatupwa kwenye shimo, Yusufu atafanyiwa yale yote, asingeweza kukubaliana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajua hichi kitu, akakiruhusu kiwe, likawa ni fumbo, ili mtu aweze kufikia nini? Kusudi. Kwa hiyo Mungu anachokitafuta ama sababu ya Mungu kuficha mchakato ni anataka a develop the spirit of obedience in you. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa umewahi kuota ndoto kubwa yenye mafanikio makubwa, ndoto ya kitu fulani, na kila ukitazama unaona ni kama haitimii. Hapana, itazame ile ndoto, endelea kuiangalia. Kitu kikubwa, hakikisha unatembea katika mapenzi ya Mungu sawa sawa na kusudi lake, maanake katika utii, kisha hayo yote yatakufuata. Amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukinisikiliza, nataka nikuombee kitu kimoja tu. Bwana akupe roho ya utii kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, nifundishe kutii, nielekeze kutii, nipe neema ya kutii, roho ya kutii ikawe kwenye maisha yangu, ili niweze kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mama huyu, baba yule, kijana yule, dada yule na mtoto yule, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya utii ikazaliwe kwa upya ndani ya maisha yao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana achilia neema ya utii kwa kila mmoja aliyesikia neno hili Bwana. Wengine Ni kwa sababu hawajawatii wazazi wao. Wengine ni kwa sababu hawajawatii viongozi wao. Wengine ni kwa sababu hawakutii sheria na kanuni zilizowekwa, na ndio maana wamekuwa kwenye matatizo. Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yao, na ninaomba Bwana ukawawezeshe kutii ili kusudi lako kwenye maisha yao likatimie na wakayaone mema ya nchi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Joshua BM, nabii wa Bwana, kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984, 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukasubscribe YouTube, follow me Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, and then God will bless you. Amen. Mungu akulinde na akutunze na siku yako iwe ya baraka. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako,